Mambo ya kugombana sijui Answari, mimi naona hayana maana. Answari akija na kushambulia, nyinyi msimshambulie, nyinyi shambulieni yale maneno yake. Yeye muacheni, wa nini? Sababu sisi sote ni Waislamu. Leo inafika wakati kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia. Mpaka mimi ninashangaa, hivi hawa Mashia wanawajua? Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora. Nimekaa hoteli ya nyota 5, nimepelekwa na wa Irani kwenye mkutano wa dunia. Mimi nimekwenda na vitabu nimepewa. Nikisema nikutajieni baadhi ya vitabu na yaliyoandikwa, nyinyi hamwezi kukaa hapa, wote mtakimbia. Au mnataka niseme japo moja? Wale mnawapenda na kuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu. Mimi vitabu ninavyo, labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo. Mtu anafikia kumuita sahaba, uone neno zito hilo? Neno sio zito hilo. Mke wa Mtume anaitwa alikuwa kahaba. Huyo Answari mnamuita Wahabi na kuwaudhi kwenu, aliwahi kufikia hapo? Nyinyi mnamdanganywa, mnavurugwa, mnawachukia wale, mnawakumbatia hawa. Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia. Takia maana yake anachokuonesha sicho kilivyo. Wala hata ukija kuoa, ukifungisha wewe ndoa wanaitikia, lakini ndoa hiyo batili. Ukiondoka wanaenda kuozesha tena, wewe sio Muislamu. Na mimi asisemi kwa kuokoteza, na vitabu navyo wamenipa wenyewe Irani. Ndio maana mimi mwenzenu nimekuwa na wale hatuelewani. Sijasema makafiri, lakini na wasiwasi nao. Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena, na nimetembezwa kwa king'ora. Lakini najua wajamaa wasanii. Tusomeni, ndio maana nasema tusomeni nyie kina Shendaki. Mkipewa mbuzi wawili tu mnaanza kutamba. Wale ndio wenzetu, wenzenu wakina nani? Na njaa zenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.